Your Honor, does that mean that the freshly registered
Hakimu mkuu wa Nakuru Kipkurui Kibelion amemwachilia aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga kwa bondi. Kibelion hata hivyo alimzuia kutoa maelezo kuhusiana na kesi hiyo au kuwasiliana na mashahidi wa upande wa mashtaka, la sivyo dhamana yake ifutiliwe mbali. Maina aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 ama shilingi 50,000 pesa taslimu. Alishtakiwa kwa kuwa mwanachama wa kundi lisiloidhinishwa la Mungiki, kuwa na rekodi zinazohusiana na kundi hilo na kuhutubia mkutano haramu nyumbani kwake eneo la Wanyoro, kaunti ndogo ya Bahati, Nakuru. Shtaka lingine lilieleza kuwa alihudhuria mkutano huo haramu akaruhusu mkutano huo kufanyika nyumbani kwake. Njenga ambaye anashtakiwa pamoja na wengine 11 ambao hawakufika mahakamani alikana kutenda makosa hayo. Aliwakilishwa na mawakili Martha Karua, George Wajackoyah, Olale Chache, Ndegwa Njiru na Simon Mbugua. Pia walikuwepo mahakamani wanasiasa wa upinzani wakiongozwa na Jeremiah Kioni, aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa na aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria. Wakili Ndegwa alikuwa ameomba kuamuru baadhi ya viongozi wa serikali wazuiwe kwa kutoa kauli za uchochezi dhidi ya mteja wao. Alitoa mfano wa mkutano wa hivi majuzi mjini Thika ambapo naibu rais Rigathi Gachagua alitoa kauli za chuki kuhusu Maina Njenga. Hata hivyo, hakimu alikataa kutoa amri hizo akisema hakuna ushahidi wowote uliotolewa kuthibitisha madai hayo. Kesi hiyo ya Maina itatajwa tena Juni tarehe 20 kwa maelezo zaidi.